Mheshimiwa Rais, awali ya yote na mimi kabla sijasema ya tukio la leo niseme mawili matatu. La kwanza, kama tulivyosisitizwa na wenzetu, tarehe 23 kuna sensa. Sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu wote wa Tanzania. Tujitokeze ili tuwe na takwimu sahihi kwa ajili ya kupanga, kwa ajili ya mipango yetu, lakini pia kwa ajili ya utekelezaji wa bajeti. La pili, Uviko 19 bado upo, tuendelee kuchanja kama tulivyohimizwa, tuendelee kuchanja, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari kama hivyo mlivyovaa barakoa, lakini pia na kubadili tabia. Watanzania tuna utamaduni wetu sana, huwa haturidhiki kusalimiana bila kushikana mikono. Kwa hiyo mazingira yanapobadilika tubadilike. Tunaweza tukachukua salamu ya Kiarabu ambayo wao wanashika kifua hivi inakuwa inatosha, au tukachukua salamu mpya yenye heshima pia, unanyosha mkono mmoja alafu unaweka mwingine, una bendi kidogo na bendi kidogo, utakuwa umesha wasalimia wenzako kama ninavyofanya. Mheshimiwa Rais, nikienda sasa kwenye tukio la leo, kwa sababu mtendaji mkuu wa TARURA ametupa taarifa, mimi zangu ni pongezi tu kwako. Nitoe pongezi kubwa sana kwako Mheshimiwa Rais kwa jambo hili linalohusu mabadiliko makubwa uliyoyafanya kwenye TARURA. Na nimpongeze waziri wa kisekta pia kwa kuweka tukio hili liwe wazi ili Watanzania wajue chimbuko lake, lakini wajue na utekelezaji wake. Katika miaka mingi iliyopita, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na matatizo ya ubovu ya miundombinu na hilo ndio lililokuwa chimbuko. Nakumbuka ulituita Wizara ya Fedha na Mipango, ukatuambia katika mizunguko yako ya ziara na wakati wa kampeni unakerwa sana na hali mbaya ya barabara za vijijini. Ukasema kuna akina mama wajawazito wanapoteza maisha kwa sababu tu ya miundombinu mibovu, na wengine wanajifungulia njiani kwa sababu wanabebwa kwenye vitanda kupelekwa katika maeneo yenye huduma za afya. Lakini ukasema unakerwa, kuna maeneo unapata taarifa wanafunzi wanapata shida kuvuka mito kwa sababu ya ukosefu wa madaraja, na wengine wanabebwa na maji. Lakini Mheshimiwa Rais, ukaelezea mazingira ya baadhi ya wanafunzi ambao wanalazimika, hasa wanaokaa maeneo ya udongo wa mfinyanzi, wanalazimika kubeba uniform zao kwenye mifuko, wanabeba viatu vyao na soksi, wakishafika shuleni wanawe kwanza tope ndio waanze kujiandaa na masomo. Ukasema unahitaji bajeti ya TARURA iongezwe. Mheshimiwa Rais, kama kawaida wale akina Tomaso walidhani itaongezwa bajeti tu au yatakuwa ni matamshi tu ya maneno, lakini leo hii umedhihirisha kitu cha tofauti kwamba bajeti ukaiongeza kwa zaidi ya mara mbili kwenda mara tatu, lakini na utekelezaji wake, yani bajeti kwa mara moja ikapanda kutoka bilioni 200 kama na 75 hivi, kwa mara moja ikaenda 722. Na si bajeti ya namba peke yake, Mheshimiwa Rais, kwenye utekelezaji zikatoka bilioni 673 ambayo ni zaidi ya asilimia 93. Na asilimia 7 hiyo inayosalia ni uendelezaji wa miradi ambayo inaendelea kutekelezwa. Pongezi sana Mheshimiwa Rais, hilo ni jambo kubwa na ni jambo ambalo limeandika historia mpya sana katika sekta yetu hii. Mheshimiwa Rais, mimi nimepata bahati, nimekuwa mbunge kabla sijafika kwenye nafasi hii. Wabunge wote kila mbunge alikuwa akisimama alikuwa anaomba barabara zake zihamishiwe TANROADS. Wote tulikuwa tunaona, pamoja na kuanzishwa TARURA, tulikuwa tunaona ni taasisi tu. Tulikuwa tunaona hata mainjinia walioko kule labda hawawezi kujenga barabara kama zile zinazojengwa na TANROADS. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaomba barabara ziende TANROADS. Lakini Mheshimiwa Rais, umebadilisha kabisa utaratibu huo. Sasa mainjinia wa TARURA wanajenga barabara zilizo bora kama zile zinazojengwa na TANROADS. Umetengeneza historia ya tofauti kabisa. Unaweza ukaenda kwenye vijiji ambavyo havijawahi kuwa na barabara, kulikuwepo na mapalio tu, Ukakutana na barabara kama ilivyo ya mjini. Hichi ni kitu ambacho hakikuwahi kuzoeleka. Unaweza ukaenda vijijini ukakutana na daraja ambalo halikuwahi kuonekana vijijini. Hongera sana. Mimi niwatoe hofu wa Tanzania, hata bajeti zingine ulizozipandisha Mheshimiwa Rais, kama hivi sasa mwaka huu umepandisha bajeti ya kilimo kutoka bilioni 254 mpaka bilioni 954, zaidi ya mara 4. Na bajeti hii fedha zake tayari zimeanza kutoka na zinakwenda kwenye umwagiliaji. Umebeba mzigo wa nusu ya bei ya mbolea na fedha zake zinatoka. Kwa yule ambaye mpaka sasa atakuwa bado ana mashaka, atakuwa anasubiria kitu ambacho hatakiona. Ndio maana tunasema sisi 2025 mnyonge hanyongwi na haki yake anapata. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo kubwa ambayo unaifanya. Sisi Wizara ya Fedha hatutakuwa kikwazo, tutaendelea kupokea maelekezo yako ili fedha zitoke kwa wakati. Na nakumbuka Mheshimiwa Rais, fedha huwa zikichelewa hata masaa mawili tu kwenye siku ambazo tulitakiwa kutoka, huwa unatuambia kuna tatizo gani katika Wizara ya Fedha huko, mbona hizi fedha zitakiwa kutoka, nasikia bado hazijatoka. Mimi pamoja na pacha wangu Mheshimiwa Ino Bashungwa tumekubaliana tutaweka mkazo kwenye utekelezaji, kwenye ufuatiliaji ili kuweza kupata thamani ya miradi hii. Nakumbuka mara nyingi unasema unataka fedha zitoke, lakini pia unataka thamani halisi ya fedha hizi ionekane ili wananchi unaowalenga waweze kunufaika na fedha hizo ulizozitaka. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tumeshuhudia kama alivyosema mkuu wa mkoa jinsi unavyojitoa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Umetoka ziara ndefu tena ya kutembea kwa barabara, lakini leo hii uko hapa kutekeleza jukumu lingine. Huu ni uzalendo na kujitolea kwa hali ya juu sana. Na mwisho niwapongeze na wananchi waliojitokeza. Nilikuwa na mashaka sana kama wote wataweza kujitokeza kwa wingi, kwa sababu Mheshimiwa Rais jana kuna wengine usingizi ndio hivyo tena, lakini kuna wengine ndio hivyo tena walikuwa wanasherehekea. Niwapongeze sana wote nyie mliofika. Asanteni sana.